Mzee Malinyi, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama kabisa. Mama nenda.
Alhamdulillah, karibu.
Naona Simba jana mnatembeza vichapo tu kwa Chamazi.
Kabisa kabisa, ni mwendo mdundo.
Mwendo?
Timu ya wanaume mwendo mdundo, timu ya watu wa kike mwendo mdundo. Tunataka makombe. Sisi ndio wazee wa makombe.
Nataka makombe. Na ukizingatia watani zako Young Africans wamekataa unyonge, wanajenga uwanja. Vipi kuhusiana na hili?
Ah, hizo sanaa tu bwana eh. Hizo sanaa zikuanza leo. Swala la uwanja kama ingekuwa ni kweli hatuendeshi vitu kisiasa, mpira wa nchi hauendeshi kisiasa eh? Tangu enzi akina Gulamali viwanja vilikuwa tayari, sasa hivi vinatumika. Sawa, kila viongozi wanaokuja kiwanja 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 eh? Tuone wajenge, kelele za nini? Sawa, kwa sababu wanasema kelele zikiwa nyingi kushinda vitendo hakuna maana. Sawa, kuita waandishi wa habari, sio viongozi, sio nini, sio nini. Wewe leta wakandarasi, shusha vitu, anza kujenga, watu waone vitendo. Sawa, sio masefie. Masefie yanahusiana na nini? Wazia, hizi ni sanaa, propaganda tu, mikataba sio hivi kubadilishana, ili wanajaribu kuwa propaganda watu wao, kwa sababu wanaona ubingwa tayari hapa unashaka safari hii, ili watu waachane na ubingwa waende na wanja. Hivi nikuulize swali leo, mwana Yanga yoyote ukimuuliza kuhusu ubingwa na ila jana, nini alozungumzia?
Mwanao wengi wanazungumza uwanja bwana.
Sasa maka swala huku tayari hawana habari nalo tena, wao kwenye huku. Sasa hizi ni siasa za mpira zinatengenezwa viongozi wao utopolo wametengeneza siasa za mpira kwa watu wao. Sawa, kama wewe unataka kujenga uwanja, jenga, shusha vitu, shusha mkandarasi, watu waone tu, ili kila mtu ataona kama umeshusha vifaa pale Jangwani, mkandarasi anaanza kujenga eh? Si kila mwana Yanga atakwenda ataona sasa kweli kazi inafanyika. Kujaza watu namna ile, mikutano ya nini? Mikutano ya nini? Eh? Leta mkandarasi, shusha vitu, unajenga uwanja. Kwa hiyo kila mtu anakipita anaona kwa uwanja wetu unajengwa. Sawa?
Kwa kuna maneno.
Ah, hizi ni siasa za mpira tu bwana. Propaganda tu, hizi ni propaganda tu. Sawa?
Ah, Malinyi mzee. Lakini unaweza kukuta anajenga kweli?
Nasema hivi, Nasema hivi, hizi ni propaganda tu. Sawa? Kuita waandishi wa habari, sijui nini. Mikataba wanafanya watu, sawa? Kati ya mkandarasi na mteja wake. Si ndio? Kwisha. Sio kujaza watu, sio kuita waandishi wa habari. Sasa kuita waandishi wa habari inasaidia nini? Kwa sababu hata mkishafunga mikataba tayari mkandarasi analeta vitu, uwanja unajengwa. Unasikia? Uwanja unajengwa. Sasa hii waandishi wa habari promo ya nini sasa? Hii ndio nini? Sasa hapa pana ujengaji hapa?
Kwa uwanja haujengi.
Ah, siasa tu hizo. Siasa. Siasa, viwanja vitakuja kujengwa pengine wajukuu zetu, wajukuu zetu. Sasa hivi tunafanyana siasa tu.
Leo Young Africans wanacheza na JKT Tanzania, kombe la CRDB Federation. Unazungumzaje mchezo wao leo?
Ah, watakuwa na mchezo mgumu kwa sababu Yanga anataka kwenda fainali na JKT nao wanataka kwenda fainali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. Kwa hiyo maamuzi ya dakika 90 yatakwenda kuamua. Sawa? Maamuzi ya dakika 90 yatakwenda kuamua. Kwa hiyo watu wasiende kwa kukariri. Watu wasiende kwa kukariri. Nafikiri swala la kukariri limewaonyesha juzi na Dodoma kwamba nitafungwa na nani sasa, ambaye yeye akili yake na mawazo yake timu yao kwamba mtu ambaye anaweza kuwafunga au kutoa naye sare ni Simba na Azam tu. Kumbe hata timu nyingine zimejiandaa. Hawakulijua hilo. Tulikuwa tunawaambia kila siku matokeo kwa mkikuta Dodoma kwamba usimdharau hata Geita Gold. Mpira unadunda. Maneno ya mfalme wa soka marehemu Pele alikuwa anasema mpira ni dakika 90, mpira sio maneno.
Mpira sio maneno.
Mpira sio maneno, mpira dakika 90 pale kwenye ground.
Lakini ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimepoteza dhidi ya Dodoma Jiji kikianza kile kile leo, vipi kwa JKT Tanzania? Wanaweza tena wakafungwa ama wakageuza wakapindua meza?
Ah, inategemea kwa sababu mpira wanasema inategemea wachezaji siku ya wachezaji wa Young Africans waliamkaje kwenye utimamu wa miili yao. Na leo huwezi kujua wameamkaje kwenye utimamu wa miili yao. Pengine leo wanaweza kutoa wakawa timamu zaidi kushinda siku ile. Sasa mimi niseme tu tusubiri dakika 90 ndio tutakao kuamua kwenye uwanja wa KMC.
Wanaomsema Diarra asicheze na Mwamnyeto asicheze, unawaambia nini mashabiki wa Yanga wanaozungumza kauli hizi?
Ah, hizo tu ni waambie watani wangu wa Young Africans lazima wawe na fadhila. Sawa? Huyu Mwamnyeto na Djigui Diarra wamefanya vitu vikubwa sana. Furaha yote kwa sababu ya hawa watu. Sasa leo makosa ni ya kawaida kwenye mpira. Sawa, makosa ni ya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo yale mema yote waliofanya Kwa makosa ya juzi na Dodoma tayari wamekuwa hawafai tena. Wawe na shukrani. Mtoto wa watu Diarra amejituma sana. Haya matokeo yanayopata Yanga, unakuta kabisa beki ya Yanga ilikuwa sasa inakatika, lakini mtoto wa Diarra anajitoa kwenda kupambana kuokoa kwamba goli halitikisiki. Leo wanakwenda kumlaumu, kumletea maneno, sio hafai, sio kajivunja, sio nani. Wawe na shukrani, waache kuwa na shukrani za punda za mateke.
Kwa wana mlipa mabaya Djigui Diarra na Mwamnyeto.
Ndio kabisa, si unaona wanakwambia hafai, kajivunja. Leo Diarra kajivunja. Diarra nao komi pia tunaona kabisa golini, yeye ndio kizingiti kikubwa, kwa sababu unaona kabisa uimara wa timu ya Yanga ni goalkeeper Djigui Diarra. Ni goalkeeper bora kabisa. Ni goalkeeper bora kabisa yani. Ni mtu anajituma. Yuko tayari kuvunjika ili goli lisiingie kwenye nyavu zake. Leo unasema kajivunja. Wawe na shukrani. Sawa? Wasiwe na mioyo ya ile kama vile watu wengine wauza sumu.
Ha?
Unaona?
Wasiwe?
Wasiwe na mioyo kama wauza sumu. Maana muuza sumu ana roho mbaya tu ujue. Ndio sasa na jamaa hawa.
Sasa mzee Malinyi kwenye uwanja hapo anasema nyinyi mnajenga lini uwanja wenu?
Yeah.
Young Africans wanauliza nyinyi uwanjani mnajenga lini?
Kwani hawavioni vile uwanja Bunju wa mazoezi, sisi uwanja ambao tunalipa. Si tayari tushaonyesha pale. Si bado kujenga majukwaa tu. Pichi zile zinaonekana. Kwani hujakwenda Bunju? Si pana viwanja vitatu pale. Pale kiwanja nini? Kiwanja si pichi. Hatuna viwanja kule si. Picha mzioni kule Bunju. Amuioni limekaka viwanja vitatu? Wao wanataka uwanja gani?
Wanataka uwanja wa mechi.
Sawa, uwanja wao wanataka uwanja gani? Simba sasa hivi hatulipii mazoezi. Mwaka karibu ni watano wa sita huko. Tunachukua kwenye kiwanja chetu. Sisi sasa hivi ni kujenga tu majukwaa. Sawa? Simba tunakwenda kwenye utaratibu. Swala la kujenga uwanja, utaratibu ukikamilika wa uwekezaji. Kinachosubiriwa hapa ni uwekezaji ukamilike. Ili mwekezaji adondoshe majukwaa. Tofauti na wao, maana wao ni kama timu ya mtu tu. Mtu kaamua tu atachukua asilimia 50 na wao asilimia 50. Timu ile ya wananchi. Sawa? Timu ile ya wananchi.
Maanake asilimia 50 kwa 50 mzee Malinyi huafiki wala ungi mkono kauli hiyo.
Mimi siafiki kwa sababu ni timu ya wananchi. Sawa? Wao walipiga kelele juzi wao waliposema 80 wakapiga kelele sana. Hata wao 50 kwa 50. Sawa, inakuwaje mwekezaji achukue 50 na mwenye timu wachukue 50? Anatoka mwenye timu azidi huyu ili hawasemi leo. Lakini siku walipiga kelele sana. Walikuwa mashabiki sana wao na watu wao wa vyombo vya habari. Sawa, oh, Mo kasema hivi, Mo kasema chukua 80, Mo sio hivi, sio nani, mbona leo hawapigi kelele? Hii 50 kwa 50. Kama timu ya ukoo, mbona hawapigi kelele?
Kama timu ukoo wa nani sasa?
Kama timu ya ukoo. JSM kama timu ya ukoo wake ile. JSM kama timu ya ukoo wake. Ana uwezo wa kufanya anavyotaka yeye, yeye 50 kupasi pass. Na majitu yanakwenda tu anachekelea. Sawa.
Sasa mzee Malinyi, kwa hiki ambacho kimejitokeza kwa Young Africans, mwekezaji anachukua asilimia 50 na klabu inachukua asilimia 50.
Yeah.
Haitaweza kuleta shida hapo mbele.
Wenye akili kama kina mzee Magoma, ili 50 kwa 50 hawezi kubali. Lakini kwa sababu wajinga wajinga wengi vijana, watalisapoti hili kuwaona kama hawa kina mzee Magoma hawana akili. Lakini wenye timu yao, wenye Yanga yao, ili sidhani kama wanakubali hili. Hii pasu pasu. Sidhani kama watakubali.
Maana inaweza kuleta shida hiyo.
Inaweza kuleta shida. Ukachuma wewe miaka hadi miaka wewe. Sawa, hata miaka 400 mtu akana kuchukua hela tu kupitia mgongo wa timu yao.
Kwa mzee Malinyi ulitaka iwe asilimia ngapi kwa ngapi?
Sheria kinachotakiwa asilimia sawa kati ya mwekezaji na klabu. Klabu ni ya wananchi. Sawa. Klabu inatakiwa izidi mapato. Mwekezaji anachukua mapato yake ndio kidogo. Sawa. Leo kaweka 50-50. Inakuwaje? Klabu itafaidika lini? Ila hawalioni. Lingekuwa upande wa pili leo ungekuta redio zote zinapiga kelele mjini. Ili ingekuwa upande wa pili ili kubadilishana mikataba ya 50 kwa 50. Redio zote leo na wachambuzi wote wa mchongo leo wanapiga kelele. Lakini wamenyamaza kimya. Akina Ambokile wanachekelea chekelea tu. Wanachekelea chekelea tu ujinga huu.
Akina
Ambokile
wanachekelea chekelea.
Wanachekelea ujinga huu. Lakini ingekuwa kwa Simba ile ungesikia sasa hivi huko mpaka Makoe na wakauka huko studio huko. Mpaka Makoe ilikuwa na wakauka huko.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans na wanachama wao?
Wao kama wamekubali ujinga huu ni wao, wanasema mjinga waliwao. Sawa, mjinga waliwao.
Wajinga?
Kama wamekubali ujinga, hiyo ni juu yao. Sawa.
Kwa nyinyi wala mumi.
Sisi hatuwezi kukubali ujinga huo. Na ndio maana unakuta vitu bado vinakwenda Sawa, vya uwekezaji vinakwenda hatua kwa hatua, ila kila kitu kikae sawa. Tutakapoenda kukaa sawa, basi asidhulumike mtu, kila mtu aendane na haki yake.
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana.